Habari yako sister?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Benta Joseph, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ulikuwa na shida gani?
Mimi nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa yale makuu Mungu amenitendea. Last week Apostle alipokuwa pale kwa Bulo, nilikuwa nimekaa mahali. Nilipokuwa nimekaa mahali pale nikasikia Apostle anaingia. Nikasema lazima nifike, sirudi kwa nyumba. Mimi nilikuwa na shida ya macho. Hata mchana kutoka nje ile mwangaza alikuwa siwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika mahali pale niliuliza mtoto mdogo, nikamuuliza Apostle amepita na njia gani? Akanionyesha ile njia alikuwa amepita akienda kwa madhabahu. Na mimi nikasema nitapita na hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Nikainua imani, lakini nashukuru Mungu tokea nitoke hiyo siku mpaka leo. Nilikuwa nimeandikiwa miwani 12,000 na nikamwambia Mungu, mimi si kilema na we Mungu hukuli sadaka ya kilema, nimekataa kuwa mgonjwa wa macho. Nilipotoka mahali hapo nilikuwa nimepona mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda mwingine, ninamshukuru Mungu, sijui nimlipe nini jioni ya leo hii. Nilikuwa nimefika mwisho kwa sababu ya watoto wangu school fees. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Nimeona Mungu akiwa upande wangu. Mpaka jana nilitoka kanisani, nikaingia kwa nyumba, nikapata kijana wangu hajarudi kwa nyumba. Na nikakaa nauliza huyu kijana yuko wapi? But namshukuru Mungu kwa sababu hata wachungaji wa hapa ushers walikuwa wananipigia simu, siwajui. Wananiambia tuko na kijana wako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka simu ya mwisho nimepigiwa usiku, nikaambiwa kijana wako kesho tunaenda kulipa school fees. Nikamwambia Mungu kama imekupendeza ache kawe amina. Maana maisha yangu na watoto wangu Mungu nimekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninamkumbusha Mungu siku mzima kwamba hawa watoto ni madhabahu yako na wanakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika asubuhi nikawa nang'ang'ana kujua mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi, lakini kitu nimepata message ya mtoto wangu amelipiwa school fees ya mwaka mzima. Nikaforwardiwa hiyo message. Ninasikia kumnyenyekea huyu Mungu, maana sijui niseme nini mbele ya Bwana. Nimepigiwa simu nikaambiwa mama njoo, nikasema natamani nikuwe na sadaka ya shukurani kuja kushukuru, na hata fare ninakosa, lakini yule Ashaz Mungu ambariki na azidi kumtenda mema, amenitumia paka fare nifike mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Cha zaidi ninasema ya kwamba yule aliyetumika kulipa ile school fees, yale mafuta ya pembe aliyomwagwa kwa Haruni yashuke juu yake, na Mungu aendelee kumtenda mema.
Amen. So apostle huyu ulimwombea pale kwa Bulo, alafu jana ukiwa kwa crusade mtoto wake akaja. Alitembea mwenyewe akaja pale, kumbe ni mtoto wa huyu. Huyu ulisema utamlipia mwaka mzima na ushamlipia. Ni mtoto wa huyu. Kwa hivyo nyumba yako imetembelewa na Mungu.
Amen.
Na hata yako itatembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God bless you. Mungu akubariki.
Yako ni nini?
Masomo.
Ina nini?
Nikienda shule huwa naregesha, mamangu ana pesa za kunilipia.
Eh?
Nikienda shule huwa naregesha, mamangu ana pesa za kunilipia.
Shh. Achilia. Achilia. Achilia masomo. Achilia masomo. Wamefunga pesa. Chukua takataka zako. Ondoa umaskini. Ondolea mama yake. Toa takataka. Toa takataka. Toa. 2, 3. Amka. Mama yako anafanya kazi gani?
Ya kuuza nguo za enda sokoni akachukua nguo za mtumba akiuza
Mamako ako wapi saizi?
kwa Bulo.
Kwa Bulo kule. Ulikujaje hapa?
Nilikuwa nilisikia ile crusade mara kwanza ulivyokuja kule kwa Bulo ile neno pale. Ndio nikakuja. Ndio nikaanza kufuatilia hadi nikafika huku, nilikuwa siendi shule.
Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na ule msichana pale.
Yupi?
Rachel huyu hapa.
Nani? Umetoka kwa Bulo. Umekuja na nini?
Tumekuja na gari.
Gari gani? Basi.
Hapana,
Mkalipa kutoka
kwa Bulo mpaka hapa.
huko klasi ngapi?
Grade 9.
Mnalipa pesa ngapi?
Nilipa 2500.
My God. Na una Sheru yuko wapi?
Sina.
Enda na huyu. Make sure kesho mtapewa pesa muulipie mwaka mzima. Mwaka.